Mwanadada Vanessa Mdee ambaye kwa sasa yupo kwenye penzi zito na mchumba wake Rotimi wakiwa na mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Seven, ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story kuwapa makavu Watanzania ambao wamekuwa wakimkosoa sana pale ambapo yeye anakuwa anaongea lugha ngeni, yani Kiingereza au Kifaransa. Yes, Vanessa Mdee ameamua kutumia Insta story yake kuwapa makavu. It's like Watanzania, baadhi ya Watanzania wamekuwa ni wajuaji sana kiasi cha kwamba wamekuwa ni watu wa kukosoa sana, na amesema kwamba hizo ni akili za kimasikini sana ambazo watu hao wako nazo. Msikilize hapa Vanessa Mdee akishusha kichambo kwa baadhi ya Watanzania ambao wamekuwa wakikosoa zaidi baada ya yeye kuonekana kuzungumza kwa lugha ya Kiingereza, huku akisema kwamba dhumuni kubwa la kufanya hivyo ni kujaribu kuweza kuwasiliana na watu wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii.
Hivi wewe nikuulize, mbona Watanzania mnakuaga na gubu sometimes? Sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma. No reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona. Mna shida gani? Tuachage hizo collective mindset za kijinga. Zinaleta umaskini. Mtu akizungumza Kiingereza au akizungumza Kiswahili au akizungumza Kifaransa au akizungumza Kichina, si ni chake, anataka kuwafikia watu wake. Mimi mbona huku ndani naongea Kiswahili mara kibao, amnisemi chochote, amfanyi chochote. Nikizungumza Kiingereza mnataka kuanza kunipandia kichwani. Ya nini? Mna matatizo at least ambao wana comment. Wengine mbona wanaelewa? Afu hata by the way, hata nyinyi ambao mna complain, mnaelewa vizuri sana.